Mtazamaji wa Taarifa.com, karibu sana katika matangazo yetu kwa ajili ya kuweza kuletea kile ambacho kinaendelea, na kumbuka leo ni siku nzuri kabisa ambayo tumetembelea mtaa wa Bwawani, kata ya Mkonze, mkoani Dodoma, almaarufu eneo la Michese ndiko ambako tumetembelea leo lakini lengo kubwa la kutembelea katika mtaa huu wa Bwawani ni kuweza kujua changamoto zipi ambazo wanakabiliwa nazo wananchi wa mtaa wa Bwawani, na kubwa ambalo limekuwa likiendelea huku ni kuhusiana na ishu nzima ya swala zima la upimaji wa ardhi, kwa maana ya kwamba ugawaji wa ardhi. Lakini tangu kampuni imeingia hapa ina takribani miaka mitatu, lakini ndani ya miaka mitatu hii, kwa maana nazungumzia mwaka 2018, kampuni ilipewa miezi 6 kwa maana ya upimaji, lakini mpaka sasa zoezi hili bado halijafanikiwa, kwa maana kwamba bado kumekuwa na migogoro ya hapa na pale, na hasa migogoro hii inasababishwa na zoezi la upimaji kwamba kuto kufanyika vizuri. Sasa twende ndani huku tukayajua yale ambayo tunayazungumza hapa, alafu utajua mengi zaidi. Kumbuka host wako naitwa Nazari Mkude, nyuma ya kamera ni mwenzangu Francis Mshanga. Tutazungumza mengi zaidi. Twende tukajionee, tukazungumze na wananchi wa mtaa wa Bwawani kwa lengo tu la kuweza kujua ni yapi ambayo yanaendelea na watupe uhalisia wa mambo kwamba kuna nini mpaka miaka hii mitatu zoezi linashindwa kufanyika. Lakini maeneo mengine, mitaa mingine, kwa mfano mtaa ule wa Chinyika, mtaa wa Miganga, zoezi limekamilika. Kwa nini mtaa wa Bwawani zoezi hili halijafanyika na limekuwa na mgogoro kiasi hiki? Nazungumza na wananchi wahusika wa mtaa huu wa Bwawani, lengo wanieleze hali halisi. Niko na mzee hapa. Nianze na nani? Nianze na mwenyekiti ambaye kimsingi yeye ni mwenyekiti, ataniambia mtaa gani, kama ni mtaa wa Bwawani au mtaa wa Nzinje au mtaa wa Muungano, ataniambia. Kwanza kiongozi, habari za majukumu?
Salama kabisa.
Ndio. Kwa majina pengine watazamaji wataka kufahamu ni nani na nafasi yako ni nani?
Ya, kwa majina naitwa Hudson Davison Mubea.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Muungano B, kata ya Mkonze, Michese.
Ndio.
Naam.
Lakini leo umekuja kwa ajili ya kuwakilisha mtaa wa Bwawani.
Nimekuja kuwakilisha mtaa wa Muungano, ni kamati ambayo imeungana mitaa miwili, mtaa wa Bwawani lakini pamoja na mtaa wa Muungano B.
Ndio.
Naam.
Tueleze, bila shaka wewe ni kiongozi ambaye unafuatilia masuala mbalimbali ya ardhi, lakini kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea katika baadhi ya mitaa na hasa katika mtaa wako na hata mitaa mingine pengine. Nini ambacho kimekufanya leo umekuwepo hapa kwa ajili ya swala hili?
Kubwa haswa ni maumivu ambayo wananchi wanayapata juu ya ukiukwaji wa mkataba ambao tuliingia na kampuni ya Geoplan kwa ajili ya urasimishaji na upimaji katika mitaa yote mitatu, kwa maana ya mtaa wa Bwawani, Nzinje na Muungano B. So mkataba huu namna ulivyo, kwanza ulianza mwaka 2018 tarehe kitu kama mwishoni mwa mwaka, mwezi wa 9 hivi. Na makubaliano ilikuwa kazi ifanyike kwa muda usiozidi miezi 6, ila
Kwa maana tangu mwaka 2018.
18 hiyo mwezi wa 9. Kwa hiyo endapo wangehitaji kuongezewa muda zaidi kulingana na changamoto ambazo wanakutana nazo kwenye majukumu yao ya upimaji na urasimishaji, walitakiwa kurudi kwetu sisi wananchi, wakae na sisi tufanye makubaliano ya namna gani tuwaongezee muda, yani tuwaongezee muda gani ili waweze kumalizia kazi yao. Lakini mpaka sasa naweza nikasema bado kuna sintofahamu. Hili zoezi bado halijakamilika kwa 100%, japo wao wanasema 99% mpaka 100% zoezi limekamilika. Na pamoja na kauli yao hiyo, bado kumekuwa na migogoro mingi, na mgogoro mkubwa haswa ambao upo katika mitaa yote mitatu ni juu ya swala zima la uchukuliwaji wa asilimia za viwanja kwenye eneo la mwananchi ambalo amepimiwa, haswa kwenye yale maeneo ya wazi. Kwenye maeneo ya makazi walisema hawatachukua asilimia, ila kwenye maeneo ya wazi watachukua asilimia, ila kwa makubaliano, endapo tu mwananchi atakuwa ameshindwa kulipia viwanja vyake, tena aridhie yeye, sio wao waamue kusema kuchukua.
Na pengine hapo tukirejea, unasema kwamba kuna makubaliano kati ya kampuni pamoja na mwananchi, lakini mwananchi ndio mwenye nguvu zaidi kwa maana kukubaliana. Endapo hajalipia kile kiwanja. Je, wananchi hawa ambao nawatazama hapa na watazamaji ambao wanaangalia wamelipia viwanja vyao?
Ya utaratibu ulikuwa awali wanapoanza utambuzi wa maeneo ilikuwa kila mwananchi anatakiwa alipie shilingi 200,000 ya utambuzi tu. Baada ya hapo eneo lako likionekana limetoa zaidi ya kiwanja kimoja, ndipo sasa unapigiwa hesabu kulingana na idadi uliyoipata. Maana yake sasa kila kiwanja utalipia shilingi 200,000. Kama ulishalipa 200,000 ya utambuzi, maana yake kama ulikuwa na viwanja viwili, ile 200,000 itasimama kwenye kiwanja kimoja, bado utahitajika kuongeza 200,000 ya kiwanja cha pili.
Ndio. Na hilo zoezi limefanyika.
Yeah, linaendelea kufanyika.
Na wananchi hawa pia ambao ninaowaona hapa wameshafanya, wamelipia kila kitu.
Watu wameendelea kulipia.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba
Katikati sasa ndo ikaja kutokea hiyo swala la asilimia, kuchukuliwa asilimia
asilimia ngapi?
30. Kwa maelezo yao walisema wanachukua asilimia 30. Na ukiwauliza sababu za msingi za wao kuchukua asilimia 30, wanadai kwamba wanachukua asilimia 30 kwa minajili ya kuwafidia wale waliokubali kuchukuliwa maeneo yao kwa ajili ya huduma za kijamii. Lakini ukirudi kwenye mkataba hausemi hivyo.
Mkataba unasemaje?
Mkataba unasema hivi, inasema hivi: haki, wajibu na majukumu wamiliki wa ardhi makazi. Namba 1.1 inasema hivi: wanawajibika kutoa ushirikiano kwa kamati na wataalamu wa kampuni wakati wote wa zoezi la kuchukua taarifa za upangaji, upimaji na urasimishaji makazi kwa ujumla. Maana yake nini? Hii inazungumzia kwenye ile zoezi la awali la utambuzi wa eneo la mwananchi mmoja mmoja. Namba 2 inasema hivi: wana wajibu wa kutoa malipo ya huduma ya upangaji, upimaji na urasimishaji makazi ardhi kwa wakati kama walivyokubaliana na kupitisha katika mkutano kama sehemu ya kufanikisha zoezi la kupanga, kupima na kurasimisha makazi ardhi kama ilivyoainishwa katika mkataba huu. Namba 3, 1.3 inasema hivi: wana jukumu la kuweka alama kwenye mipaka kwa kushirikiana na majirani na kila kiwanja kuwa na barabara ya kufikika. Naomba nieleze kidogo kwenye hichi kipengele. Hichi kipengele nacho ni kero kubwa. Ilipofika wakati wa upandaji wa mawe, unaamka asubuhi unakuta mawe yameshapandwa, jirani hayupo, wewe hujui hili jiwe limewekwa hapa kwa maana ipi. Maanake tafasiri halisi ya upangaji wa yale mawe wananchi kwanza walikuwa hawajui na elimu walikuwa hawajapewa. Kwa hiyo unaweza kukurupuka hata usiku saa 8 wanakuja wanafanya iwe saa 12 wanafanya, wanaondoka. Na wanapohojiwa majibu wanasema rudi ofisini. Ukienda ofisini bado unaambiwa subiri jiji watakuja kukutafsiria. Kwa hiyo bado ilikuwa kero nyingine hii. Namba 4, wana wajibu wa kuhakikisha hakuna migogoro inayojitokeza wakati zoezi linaendelea. Maana yake sisi wananchi tulikuwa tuna wajibu pamoja na kampuni, tuna wajibu wa kuhakikisha hakuna migogoro wakati zoezi linaendelea. Inakuja namba 151 inasema hivi: wana jukumu la kuruhusu maeneo yao kumegwa wakati wa kuweka miundombinu kama barabara bila kudai fidia. Hili tulilikubali. Kosa lililokuja kujitokeza, unakuta mmepakana, mimi na huyu tumepakana. Makubaliano ilikuwa kama ni barabara ya mita 6, mita 3 zitoke huku, mita 3 zitoke huku. Wanaweza wakaja wakaamua wakaingia kwako na kipande kingine kikabaki kidogo ambacho hakitoweza kufanya chochote. Maana yake ushirikishwaji, yani ule upimaji shirikishi haukuwepo. Haya, tunakuja hichi kipengele namba 52 152. Wana jukumu la kuruhusu maeneo yao kumegwa na kuweka huduma zote muhimu za kijamii na kufidiwa na kampuni viwanja vyenye ukubwa sawa na eneo lililomegwa. Ndio hichi nilichokuwa nakiongea. Kisingizio chao cha kuchukua asilimia za viwanja kwa wananchi kwamba wanawafidia wale waliokubali maeneo yao kumegwa kwa ajili ya huduma za kijamii. Lakini ukisoma hichi kipengele kinasema hivi: wana jukumu la kuruhusu, tuna jukumu la kuruhusu sisi maeneo yetu kumegwa kwa ajili ya huduma zote muhimu za kijamii. Lakini Ili kufidiwa maeneo yetu, kipengele kinasema huduma muhimu za kijamii na kufidiwa na kampuni viwanja vyenye ukubwa sawa na eneo lililomegwa. Maana yake nini? Kampuni ndo yenye wajibu wa kujua Bwana Deomedes eneo lake limetengwa limeingia kwenye eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya shule. Kwa hiyo kampuni ndo ina wajibu wa kujua Deomedes atapata eneo lake kwa namna gani, sio wao kuja kutuchukulia sisi asilimia kulingana na mkataba unavyozungumza. 1.6 inasema wana haki ya kutoa maoni, ushauri au mapendekezo ya namna nzuri ya kutekeleza mradi huu kwa manufaa ya wote. Sasa hichi kinachozungumzwa hapa manake nini? Kila hatua waliokuwa wanaiendea walitakiwa kuandaa mikutano ya kuja kuzungumza na wananchi na kuwashirikisha na kuwapa taarifa juu ya hatua ambazo wamekwisha kufanya nini, kuzifikia, ili kama kuna mapungufu basi wananchi watoe mawazo. Ndio maana ya kushirikiana, kupeana nini mawazo ambayo yanakuwa bora kusaidia lile zoezi lifanye nini, likamilike. Lakini hivi vitu havijafanyika mpaka wanakuja kufikia hatua ya kubadili huu mkataba. Ukihoji swali wanakuambia kwamba ofisi ya mkurugenzi imeamua iwe hivi. Sasa mkurugenzi yeye alikuwa anasubiri kupewa ripoti na kampuni kwamba bwana, kazi uliotupa mkurugenzi ni hii hapa, tumeimaliza. Yeye mkurugenzi sasa aangalie wajibu wake unaofuata ni upi, lakini matokeo yake amekuja kubadili huu mkataba bila kuita mkutano kufanya maridhiano na wananchi.
Mimi kitu kinachoniletea shida mtaa wa Muungano, kitu kinachoniletea shida, tumejaribu kufuatilia haya mambo, kuwasilisha kwa viongozi wahusika, kwa sababu kiongozi hawezi kukaa ofisini bila kuangalia watu wanaowaongoza wana matatizo gani.
Mtaa gani? Ndio.
Tumejaribu kufuatilia katika baadhi ya ofisi, lakini bado hatukuweza kupata jibu mwafaka. Ndio maana tumeamua kuwaita nyie ili muweze kutusaidia katika haya mambo, kwa sababu migogoro ya ardhi ina matatizo makubwa. Nakumbuka zilikuwa tarehe ngapi tulipokwenda na Mtumba tumewasilisha zile barua, ilikuwa ofisi ya ardhi, tulikuwa tumechukua barua za kuweza kutusaidia.
Kwa ofisi gani? Mmeenda Mtumba ofisi gani?
Baadhi ya kampuni hii tulikuwa hatuna imani nayo, pamoja na baadhi ya viongozi ambao wanashirikiana nao, kwa sababu tumeona hatuna imani nao kufuatana wanavyogawa ardhi kama urithi. Watu tumehangaika kutafuta pesa kununua ardhi, viwanja vyetu walirasimisha. Kuna maeneo wamerasimisha, wamekuta baadhi ya vitu, lakini kitu cha ajabu, baada ya kurasimisha wamelazimisha kupima. Kama mjumbe wa kwanza alivyoongea, wamebadilisha wanavyokwenda kusimika bikoni, hawahusishi wahusika. Namba moja. Pili, wamekuuka mkataba. Maana ya mkataba ni makubaliano ya pande zote mbili. Endapo kama upande mmoja hauwezi kubatilisha mkataba kwa sababu unajulikana, hauwezi kubatilisha mkataba. Sasa baadhi ya vipengele huo mkataba, nakumbuka kwenye mkutano wa tarehe ngapi mwezi wa pili, nilimkabidhi mkurugenzi Bwana Mafuru ili baadhi ya vipengele ajue wale walio tuliokubaliana huu mkataba wanaelewa maana yake au hawaelewi. Lakini majibu yalikuja kutoka yeye, aliamua kwamba atatuma timu yake kila mtaa wa Muungano, Nzinje na Bwawani, watu wawili, ili kujaribu kupunguza hiyo migogoro, kumaliza migogoro. Lakini mpaka wa hivi leo ninaona tumefikia miezi mingapi hatujapata jibu. Kwa maana yake, kati ya barua tulizochukua tumempa na nakala TAKUKURU, kuna nakala mkuu wa wilaya, mkuu wa yeye mkurugenzi
Ngoja. Mlienda TAKUKURU mkawakabidhi hiyo nakala. Mlienda kwa mkuu wa wilaya?
nakala na mkuu wa wilaya nakala nayo, na mkuu wa mkoa simechukua kwa mkuu wa mkoa na kwenye ilichukuliwa nakala.
Kwa mkuu wa mkoa mmeenda au mjenda? Hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa mpaka sasa.
Hakuna mpaka leo hii bado kampuni inaendelea kupima, ni mwaka wa tatu sasa hivi hawajamaliza upimaji.
Hawajamaliza kupima.
Sasa tunajiuliza
Shida unaiona ni shida inakuwa wapi? Kwa sababu miaka mitatu wanashindwa kumaliza.
shida kwanza, hiyo kampuni tunaona ni mkondo wa watu wa juu wakubwa, kwa sababu wanavyoitetea. Ina maana ingekuwa kampuni nyingine ya kawaida. Nakumbuka kampuni ilikuwa inapima Kidachi ilikuwa inaitwa nani Group, iliweza kufungiwa pale baada ya kuleta kona kona zikawa nyingi.
Ilifungiwa na nani?
Nafikiri hilo tukio alikuwepo mkuu wa nini aliyeibatilisha hiyo kampuni ikafutiwa leseni. Lakini tunashangaa hii kampuni miaka 3, wakati mkataba wetu ulikuwa ni miezi 6, bado wanaendelea kunyanyasa wananchi. Hilo ina maana gani?
Na wakati kampuni inakuja, pengine swali la msingi, mlikaa kikao na kampuni kujadiliana, kwa maana kwamba mnaanzaje kupima? Sababu kwa mimi ninavyofahamu kwamba kampuni inavyokuja kupima lazima ikae na wananchi kikao, mnakubaliana kwamba tunaanzia 1 2 3, sisi kuna asilimia ngapi, hizo asilimia 30 zinakuwaje?
Hapana.
Mlikaa hivi na kampuni kuhoji?
Na
Hamjakaa kufanya chochote?
makubaliano tuliyokubaliana ni baada ya mkataba kuja kutungwa huu, baada ya makubaliano, baadhi ya vipengele vyote tulikubaliana kufuata mkataba jinsi unavyokwenda. Lakini kinachoshangaza, kwa mfano pointi ya mkataba huu wa asilimia hazikuwepo. Ni kipengele namba 2 kinakuja endapo mtu akishindwa kulipa baada ya mwezi mmoja kulipa makubaliano ya kampuni shilingi 200,000, na zile 200,000 zinalipwa kimkata kiawamu. Ni awamu ya kwanza 70,000, awamu ya pili 70,000, awamu ya tatu ndo namalizia. Lakini baada ya kushindwa kulipa, kipengele namba 8 kinasema endapo akishindwa kulipa muhusika, lazima viwanja vilivyoongezeka kwenye au kabla ya viwanja kuongezeka hata kile kiwanja kimoja, kwamba akishindwa itabidi baada ya miezi 3 akatwe asilimia 30. Naomba nikate kwa sababu upande wa asilimia haupo kwenye mkataba, hii kampuni hatujakubaliana kuna nini. Naomba nisome hiyo matokeo ya mkataba kipengele namba 9, matokeo ya mradi okay. Kipengele namba 9, hatua za kuchukua kwa watakaoshindwa kulipia viwanja vyao ndani ya muda uliopangwa. Kipengele namba 11, iwapo mmiliki wa kiwanja kilichorasimishwa atakuwa ameshindwa kulipia gharama yote ya upangaji, upimaji na urasimishaji makazi, ifikapo tarehe ya mwisho malipo ataongezewa muda na kufanya malipo hayo kwa grace kuanzia mwezi mmoja hadi miezi 3 kulingana na ukubwa wa gharama kama ilivyokubalika katika kikao cha usuluhishi ili kumaliza deni lake. Hivyo vikao havipo. Na endapo ataweza kulipa deni, endapo hataweza kulipa deni husika kwa muda ulioongezewa, hii ni jina kampuni na eneo lake litatimiza kigezo cha kugawanyika asilimia 30. Naomba nieleze kidogo. Yaani hii asilimia 30 inakuja endapo umeshindwa kulipa. Lakini kama ukilipa viwanja vyako vyote wakipima 10, kwa sababu tulikubaliana kwamba kiwanja utakipima jinsi kilivyo. Kama maeneo ya makazi kurasimisha, utapima eneo lilivyo, kasoro kutoa miundombinu. Kwenye maeneo ambayo bado yako wazi watapima viwanja vikubwa vya kutosha, sio vipande vya viwanja. Okay, sasa hapa anasema endapo utakaposhindwa kulipa ndo asilimia zinakuja. Hakuna asilimia tulizokubaliana. Endapo ukishindwa kulipa. Sasa unaona cha mkataba huu, na iwapo kiwanja kimoja ambacho namba 54 cha mkataba huu, na iwapo ni kiwanja kimoja ambacho akigawanyiki, jambo hilo litafikishwa kwenye ofisi za serikali ya mitaa Nzinje, Bwawani na Muungano, na endapo mwafaka haujapatikana mdaiwa huyu atafikishwa ofisi ya mtendaji wa kata, na iwapo mwafaka hautapatikana katika ngazi ya kata, mdai huyu atafikishwa mahakamani. Sasa hiyo point wamesingizia hivi kujaribu kutishia tishia wananchi ndo kaanza kugawa asilimia, lakini asilimia katika mkataba wa awali hakuna kipengele kinachosema kugawa asilimia. Akipo. Asilimia zinakuja endapo ushindwapo kutekeleza mkataba huu, hapo ni kama mojawapo ya faini, ndio utakatwa asilimia ili wajaribu kufidia. Sawa. Kwa hiyo baadhi ya vitu vinavyotuletea kero wananchi wa Michese, mojawapo ni kushindwa kutekeleza mkataba, na ukishashindwa kutekeleza mkataba unachokifahamu ndo hicho. Alafu na elimu tosha naona haikunani, wanafanya wanavyojua.
Aya, asante mtazamaji wa Taarifa.com. Tunaendelea kuzungumza pia na wananchi na tutazungumza na wananchi, afu baada ya muda tutakwenda site kwa maana kuangalia sasa zile wanasema alama au beacon zile ambazo wameziweka Katika hayo maeneo husika na baadhi ya kuchukua baadhi ya vitu. Tutazungumza na pia na mzee hapa. Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucas Muhemeli Mahui.
Ndio, wewe mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa Bwawani.
Ndio.
Mimi na shida hivi hapa ni viwanja vyangu walivyonipa, lakini walivyosema wao wamekata asilimia hivi vilivyoandikwa G 1 2 3 4 5 6 7 8 9, vyote hivyo wamesema wanachukua wao.
Wanachukuaje? Na maana umeshindwa kulipia?
Hawajaniambia, wamesema wao wanachukua, mimi nisilipie. Na mimi nikasema mimi sikubali hilo.
Kwa nini wanachukua?
Sielewi, wanachukua kwa mabavu tu.
Viwanja vingapi?
Viwanja 9.
Viwanja 9.
9.
Mtazamaji, tazama kabisa mambo ya ushahidi bwana. Sio kasema wewe tumetengeneza, maana hatukawiku kusema tumetengeneza. Viwanja 9, mzee anasema kwamba vyote wanavichukua.
Vyote wanachukua vyenyasi.
Na hivi viwanja umeshalipia? Yaani umelipia vingapi?
Sijalipia kwa sababu waliniambia wamechukua, na mimi nikasema kwamba mpaka mgogoro huu uishe ndo niuze kingine nikauze, nikalipie.
Kwa maana uuze kiwanja kimoja alafu kalipie vilivyobaki.
Nilipie vyote.
Na wewe ulikuwa uko tayari kabisa?
Nilikuwa tayari.
Kwa muda gani uliwaambia kwamba unaweza kulipia?
Kwa muda wa miezi mmoja tu nikaambia kwamba kama watanipa hivi viwanja mimi nalipia.
Kwa hiyo kaamua kuvichukua.
Wamechukua kwa mabavu.
Mpaka sasa hivi huna kiwanja.
Sina kiwanja.
Peter Samuel Mwaluko ni mkazi wa mtaa wa Bwawani. Kwenye meza hii mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ufuatiliaji wa mradi wa upimaji. Shida kubwa ambayo ipo kwenye mradi huu ni kwamba tulikubaliana kwenye mkataba miezi 6, lakini wakapitiliza miezi 6. Baada ya kuwahoji wakawa na mambo yao wanayejua wenyewe. Hapo hapo wananchi walitoa malalamiko, tukachukua hatua ya kuandika barua kupeleka kwa katibu mkuu Mtumba. Barua ya kwanza kwa katibu mkuu, ya pili kwa kamishna, ya tatu mkuu wa mkoa, ya nne mkurugenzi, ya tano kwa mkuu wa wilaya, ya sita TAKUKURU mkoa. Tumekaa karibuni mwezi mzima hatupati majibu ya aina yoyote. Tukakaa kwenye kamati yetu, tukaa tumewaza tufanyaje, tukaandika barua tena ya kushauriana kwa ajili ya kukumbushia. Vile vile tulipeleka hizi barua kwa katibu mkuu, kwa kamishna, mkuu wa mkoa, kwa mkurugenzi, mkuu wa wilaya hadi TAKUKURU tena. Lakini kuanzia hivyo tumepeleka hizi barua, hatujapata majibu ya aina yoyote, na kampuni ndo imekuwa kama kichaa sasa, inauza maeneo ya watu bila kutarajia mwenye mali. Hadi sasa mimi mwenyewe ambaye ninaongea hapa kwa jina ambalo nilijitaja Peter Samuel Mwaluko, nimekuta maeneo yangu mawili yameandikwa majina ya watu. Nimefuatilia jina lingine wamelitoa, jina lingine nimefuatilia leo ndo wamelitoa, na sina uhakika wamelitoa kweli. Kwa hiyo hatuna imani na hii kampuni. Naomba maelezo yetu yote haya kwa mwandishi wa habari ambaye tumepitia yamfikie waziri mwenye dhamana ya ardhi, pili kwa waziri mkuu Kassim Majaliwa yamfikie, ili hawa wa chini wapate kujua kuna nini huku, kwa sababu tumepitia hizo barua mpaka kwa katibu mkuu, lakini hakuna chochote wanachokiangalia kwamba hao watu wanakuja kupiga kelele kwa ajili ya wananchi, lakini hamna ambacho kimeendelea. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa katibu mkuu, waziri na waziri wa zamana ya ardhi Lukuvi zimfikie tupate msaada. Watu huku asilimia kubwa wakina mama wamedhulumiwa maeneo yao. Hadi leo nilikuwepo ofisini nimekuta vilio vibaya sana, wamenyanyasika kiasi kikubwa. Wengine wamepitishiwa maeneo yao, makaburi, shule, vitu vingi, lakini ukweli kamili wa kupewa hatima yao kwamba Maeneo yenu mtapewa kitu fulani, hawasemi. Wakifika pale wanakemewa, wanarudi hawana majibu kamili. Kwa hiyo tunaomba msaada huu ili swala hili uvumbuzi upatikane kwa viongozi wetu ambao tunawapelekea kilio chetu.
Hii hapa ni beacon ambayo unaiona. Hii beacon maana yake ni kwamba hizi frame za duka au hizi frame za nyumba hii ni kwamba zitapitiwa na barabara. Kwa maana hii ni barabara. Lakini mwanzo anasema kwamba hizi frame walizikuta. Kwa kama wamezikuta ina maana wanachokifanya wanapiga hatua tatu, kwa maana hatua tatu kwenda mbele. Sio nyuma ya frame, ni kwa maana kwamba ni mbele ya frame. Lakini walichokifanya wao wameweka beacon yani mbele ya frame au nyuma ya frame. Badala ya mbele ya frame wameweka nyuma ya frame. Kwa maana kwamba hizi frame zipo ndani ya barabara. Sasa hili ndilo ambalo sisi limetuleta hapa kwa ajili ya kuweza kukuonyesha moja kwa moja, kwa sababu ni taarifa, tunakuonyesha taarifa moja kwa moja kwamba hali halisi ndio hii hapa. Kwa taarifa.com tunaelekea eneo la tukio kuweza kuona namna ambavyo kuna eneo ambalo lilitengwa, eneo maalum, na hilo eneo waliambiwa mwanzo kwamba ni eneo kwa ajili ya uwekezaji, lakini hali imekuwa tofauti kidogo, ni kwamba hilo eneo ni eneo ambalo limegawiwa viwanja. Sasa tunakwenda moja kwa moja na huyo ambaye anaendesha pikipiki ni muhusika wa hilo eneo, miongoni mwa kiwanja kimoja wapo, naye pia yumo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo atatueleza sababu kubwa iliyopelekea mpaka hali hiyo kuwa hivyo ni nini. Mtazamaji wa taarifa.com, tuko kwenye safari hii, kwenye pikipiki hii tunaelekea eneo la tukio kwa lengo la kuweza kujua nini ambacho kipo. Tukukumbusha tu kwamba tuko katika eneo la Bwawani, mtaa wa Bwawani, kata ya Mkonze, mkoani Dodoma, almaarufu wanasema Michese, ndiko ambako tumedhuru kwa siku hii hapa leo kwa ajili ya kuweza kujua hali halisi ikoje huku katika eneo zima la ugawaji wa ardhi au changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi. Nasi tunakwenda eneo la tukio. Kama ambavyo unaona, hii hapa ni beacon ambayo hii beacon wameweka
Mamlaka ya ustawishaji CDA
CDA enzi hizo, mamlaka ya ustawishaji, lakini sasa hivi wamepewa dhamana jiji. Kwa hiyo hii ni beacon ambayo inaashiria kwamba ni mpaka huu kati ya eneo hili na eneo hili. Lakini kitu ambacho kidogo kimenishangaza na kimenipa maswali mengi ni kwamba hili eneo inaonekana lina mgogoro. Hili eneo ambalo tunakuonyesha mtazamaji, hili eneo la huku lina mgogoro. Karibu ni hekari ngapi? Karibu hekari ngapi?
12 hivi kuendelea, 12, yeah.
Karibu ni hekari 12. Lina mgogoro hili.
Yes.
Tangu mwaka gani?
Actually mgogoro huu umekuja kufufuka mwaka huu baada ya kuja kuambiwa eneo hili limetengwa kwa ajili ya shule.
Mwaka huu.
Sasa swali ambalo tulikuwa tunajiuliza sisi kama wananchi ambao baadhi yetu tumenunua kwa wazawa, lakini wale wazawa maelezo waliotupa kipindi wanatuuzia kwamba mamlaka ya ustawishaji miaka ile walipima kuishia hapa kurudi upande wa mashariki, ndilo eneo ambalo tayari walikwisha kuwalipa watu fidia. Kwa hiyo huku kulikuwa hukujapimwa. Kwa hiyo hii kampuni ya upimaji ilipokuja kuanza kupima ilipapanga vizuri na viwanja vikaonekana, tukaanza na kuuza baadhi ya viwanja. At the end tunakuja kupewa taarifa kwamba kwanza tuliambiwa kuna barabara inayotoka Mkonze yenye ukubwa wa mita 30. Kwa mfano mimi niliyeuziwa heka moja hapa nilikuta karibu robo tatu ya eneo imeliwa na barabara. Lakini barabara hii hii tukaambiwa Mkonze kule wenzetu wamegoma, imepungua, imerudi kwa mita 15. Tukaambiwa kuna marekebisho ya hii barabara kuipunguza ukubwa kutoka kwenye mita 30 kushuka kwenye mita 15. Kwa hiyo tusubiri ndipo tuje tutolee michoro ya viwanja vyetu tujue vimetokaje kwenye maeneo yetu. Wakati tunaendelea kufuatilia ndio ikaja kufufuka hiyo ya kuambiwa kwamba hili eneo lilishatengwa tangu mwaka 2010 kwamba limetengwa kwa ajili ya matumizi ya shule. Katika ufuatiliaji kuna kampuni ambayo tuliingia nayo mkataba wa kuuza hivi viwanja. Ile kampuni ilipoendelea kufuatilia ilimpata mpaka huyo aliyeuziwa hizo eka 12 ambazo zimetengwa kwa ajili ya nini? Ya eneo la shule, wanaosema eneo la shule. Umeshaelewa? Na yule bwana aliyeuziwa kwa maelezo yake anasema ameuziwa na jiji. Lakini mchoro ulitengenezwa na CDA, na aliambiwa kwamba watu wa humu walishalipwa fidia, lakini si kweli, hakuna ambaye alilipwa fidia. Na ndiyo maana kampuni hii ya Geoplan ilipokuja kuingia mkataba na wananchi wa Michese, kwa maana ya mitaa yote mitatu, Muungano B, Bwawani hapa pamoja na Nzinje, walikuja wakapima na viwanja vikaonekana. Kwa hiyo sasa hapa tulipo bado hatuelewi nini kinachoenda kutokea mpaka sasa hivi.
Na hili swala jiji wanalifahamu?
Wanalifahamu vizuri.
Wamechukua hatua gani?
Hatua walizochukua, maelezo waliotupa sisi, walisema tusubiri, wanalifanyia kazi, watakuja kutoa majibu, lakini mpaka sasa bado hatujapata maelezo ya kujitosheleza ambayo sisi tutajua sasa mbadala wetu ni nini, hatima yetu ni nini. Kwa sababu yule msimamizi aliyeletwa hapa kwa ajili ya ugawaji wa invoice tulipomhoji, yeye alisema huenda basi kwa sababu kulikuwa kumeshawekwa viwanja na hii kampuni inayoendelea na upimaji, huenda huu mradi ulishakufa. Tulipomchukua kuja kuthibitisha kwenye michoro huku, akasema michoro ninayoiona hapa ni viwanja vilivyopimwa na nani? Na hii kampuni, lakini sio eneo la shule. Lakini muda mchache mbeleni akasema taarifa aliyoletewa kutoka ofisi ya mkurugenzi ni kwamba hili mkurugenzi alisema hili eneo liachwe kwa sababu tayari lishatengwa tangu mwaka 2010 kuwa ni eneo la shule.
Kwa nini ameuziwa huyo mtu sasa? Kama ni nyinyi mmeshindwa kumuuliza maswali mkurugenzi kwamba ile eneo mbona ameuziwa mtu fulani?
In such hatukukutana na mkurugenzi mwenyewe, na tunaamini tungekutana naye hii shida huenda labda ingeisha.
Ndio.
Na kitu ambacho tuliwaza baadaye, baada ya kwenda pale jiji, tulitamani kuonana na mheshimiwa diwani, lakini pia kama angeshindwa tungemwomba atuunganishe na mbunge kuona namna gani anaweza kusaidia kutatua huu mgogoro.
Naam, pengine watazamaji wetu pamoja na viongozi mbalimbali wanakuwa wanaangalia mahojiano haya moja kwa moja. Wewe ungependa kusema nini kwenye swala zima la ardhi katika mkoa wa Dodoma? Kwa sababu Dodoma tumezoea kwamba haya mambo kidogo tulitaka kuanza kuyasahau.
Yes.
Lakini yanataka kurudi kama enzi zile za CDR au CDA. Pengine ungependa kusema nini kwa viongozi wa mkoa wa Dodoma kwa ujumla wake? Wako viongozi mbalimbali ambao kimsingi wana dhamana ya kusimamia haya mambo. Unawaambiaje katika kuhakikisha kwamba wanamaliza mgogoro? Na wasipomaliza, nafikiri hatua gani unaziona katika mtaa huu, lakini katika swala zima la migogoro ya ardhi, kwa sababu imeonekana sasa ni kero
Ya, ni kero kubwa, ni kero kubwa. Nachojaribu kuomba kwa uongozi wa mkoa wa Dodoma kujaribu kufuatilia haya mambo kwa kina. Na naposema kwa kina, maana yake waanzie chini. Matatizo haya wakisema wayafuatilie kwenye ofisi tu, wakapewa majibu ya kiofisi tu, chini huku ndo kuna shida kubwa. Wawasiliane na viongozi wa mashina kwa maana ya mabalozi, wenye viti wa mitaa. Maana sisi ndio tunaokaa na wananchi huku. Shida za wananchi tunaziona sisi kwa ukaribu zaidi kuliko wale waliokaa maofisini. Maana yake taarifa za huku wanatakiwa wazipate kutoka kwetu. Tumejitahidi kwa namna moja au nyingine kuandika barua kupeleka mara wizarani juu ya malalamiko kwa ajili ya malalamiko ya zoezi zima la upimaji na urasimishaji kwenye eneo la Michese, lakini bado kuna kigugumizi. Kwa hiyo naomba wawe active, kwa maana ya kwamba wafuatilie kuanzia ngazi za chini. Baada ya hapo wakae na wananchi, wasikilize wananchi wanataka nini. Watapata. Matatizo ni mengi mno juu ya swala la ardhi. Nakupa picha moja hapa Mkonze, kama lile swala tumeongelea swala la ukataji wa asilimia. Mkonze watoto wamepimiwa, hatujasikia kukatwa asilimia. Ukienda Zuzu hawajakatwa asilimia. Kampuni iliyofanya kazi Zuzu ilipewa muda wa miezi 6 ikamaliza kazi ndani ya muda, na wamepumzika sasa hivi hawana shida. Kwenda huko kata ya Kizota Mbuyuni vile vile imefanyika vizuri. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Lukuvi alienda akatatua migogoro Mbuyuni, kaenda akatatua migogoro nani Ndachi kwenda Chang'ombe kule vizuri kabisa.
mpaka Ndachi kule.
Nasikitika sana, nasikitika sana. Ila naomba sana.
Unamwambiaje Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama anakutazama hivi sasa au kama anafuatilia haya mahojiano, unamwambiaje kuhusiana na swala zima la migogoro ya ardhi kwa Dodoma? Unamwambiaje?
Kwanza niseme mama namwamini sana.
Ndio.
Na nategemea endapo atalisikia hili au watu wa chini yake, wasaidizi wake wakilisikia hili, naamini watalifanyia kazi.
Unataka mama aje huku?
Ikipendeza. Binadamu tunatofautiana. Tunatofautiana kabisa. Kila mmoja ana fikra na ufahamu wake. Kuna mwingine anaweza kumdharau mtu kwa sababu yuko pembeni ya mji na kumuona kwamba kwa sababu hana ufahamu juu ya jambo fulani, akatumia nafasi ile kumkandamiza. Sasa hili swala wasiposimama wao, watu wataumia na chama kitakosa sifa.
Ndio. Naam, kama ambavyo mtazamaji tumekuleta huku kwa lengo la kuweza kuona kabisa mambo jinsi yalivyo. Na hapa kiongozi ambaye ni mwenyekiti huyu ameomba kama itawezekana, kama itampendeza Mheshimiwa Rais, anamuomba aje mwenyewe, aje ashuhudie, aje wampe taarifa namna ambavyo hali ilivyo. Na anasema hapa, amesisitiza kwamba vinginevyo chama kitakuwa na wakati Sio mzuri kwa jinsi maneno ambayo ameniambia hapa mwenyekiti. Kwa hiyo ni vizuri unapoona clip kama hii au unapoona mahojiano haya, viongozi ambao wanahusika wanatakiwa kuja huku kwa ajili ya kuweza kumaliza mgogoro huu, kwa sababu tunaamini mgogoro huu kisha tayari au wananchi watakuwa na imani na chama, watakuwa na imani pia na uongozi ambao upo madarakani. Pengine mwisho kabisa ungependa kusema nini kabla sijakwenda kwa kiongozi mwingine hapa?
Nina jambo moja tu. Sina maana kwa haya ambayo tunaeleza leo, sina imani na baadhi ya viongozi wenzangu, hapana.
Una imani nao?
Nina imani nao.
Ndio.
Mheshimiwa mbunge nina imani naye.
Ndio.
Mheshimiwa diwani nina imani naye. Rais na watu wake wote nina imani nao. Paka watendaji wangu wa mitaa na watendaji wa kata nina imani nao. Kikubwa ninachowaomba ni kutia nguvu pale wanaposikia kuna tatizo mahala fulani, yule anayehusika na eneo husika basi afike kwa wakati na kwenda kuangalia namna nzuri ya kuweza kutatua mgogoro uliopo katika eneo husika.
Pengine wewe ni mwananchi mkereketo na unaumia kabisa kwenye swala zima la ardhi. Unasema nini labda kwa kumalizia mazungumzo yetu, unasema nini kwenye swala hili?
Mi kwa kumalizia mazungumzo, nina wapongeza kwanza viongozi kwa kumaliza baadhi ya migogoro iliyokuwa Morogoro, kwenye bonde la Morogoro.
Ndio.
Sasa kama ardhi ndio uti wa mgongo wa Mtanzania, ningewaomba viongozi kuanzia mbunge, mkurugenzi, walivalia njuga swala hili. Viongozi wote wahakikishe wanatembelea wananchi, haya matatizo madogo madogo wawe yanamaliza, ili swala la ardhi sio la kawaida. Swala la ardhi, migogoro, wasizalishe migogoro baada ya kuchukuliwa taarifa ambazo sio sahihi zinazotoka huku chini. Wao wasipendelee kukaa ofisini, badala yake watembelee wananchi, wasikilize kero zao wao wenyewe, wasubiri makaratasi kupelekewa taarifa. Mwisho kabisa tunaomba viongozi hao sana sana mkurugenzi atoe majibu, aache kigugumizi. Swala la Michese linafahamika, analifahamu. Kampuni itapimaje miaka mitatu tangia tarehe 20 ngapi, miaka mitatu anapima dunia nzima?
Na mtazamaji, tunakamilisha mazungumzo yetu na mimi pia niweze kupata nafasi ya kuweza kukamilisha. Mengi yamezungumzwa na wananchi hawa wa kata ya Mkonze, mtaa wa Bwawani, eneo hili la Michese almaarufu linafahamika sana. Nikisema Michese nadhani wengi wanakuwa nafahamu hivyo vizuri sana kwa wakazi wa jiji la Dodoma, lakini pia kwa wale nje ya Dodoma, basi kwamba eneo hili ndilo ambalo eneo limeleta shida sana, kwa maana kwamba lilitengwa kwa maana ya viwanja vya watu, lakini matokeo yake limeuzwa ile eneo kwa mtu binafsi, kwa maana mtu na fedha zake. Lakini cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba viongozi ambao wametajwa humu wanatakiwa waweze kuja, lengo ni kumaliza mgogoro huu wa ardhi. Kwa hiyo waje pengine mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au mbunge au kiongozi yote mkubwa wa serikali ili aweze kumaliza tatizo hili. Ni hayo tu ambayo sisi tumekuletea katika moja na mbili na kuweza kujua kwamba yapi yamejiri. Basi Taarifa.com imeona si vibaya sana kama ikatia timu eneo hili. Mimi ni hosti wako naitwa Nazari Mkude.